Mmepata ushindi mara mbili kwa takwimu toka mwaka 75 mlivyochezea visiwani Zanzibar. Mwaka 75 mpaka 2021 na kitu hivi, mmeshinda mara mbili tulivyoona katika takwimu hizo nyingi zinapita. Watu wakasema hii mechi mvyoipeleka kule kama mmejipeleka machinjioni wenyewe, kwa watani wenu wanaenda kupata ushindi kiurahisi.
Hayo ni maneno, na mpira hafungwi mtu kwa ajili ya nchi au mji au kijiji. Mpira mtu anafungwa kwa kuzidiwa katika mpira kimchezo. Sasa katika jambo linapokuwa uwanjani, kila mmoja unajua, hata ngoma inapopigwa kila mmoja na namna yake ya kucheza. Kwa hiyo usimuone mtu anarudi nyuma nyuma wakati anacheza ngoma ile inayopigwa na mwingine anakwenda mbele mbele, basi ukamkosoa huyu anakosea. Hao wote wanacheza. Sasa kwa yule ambaye anayesema kwamba Unguja sisi tumejipeleka, tutafungwa na Simba. Simba wenyewe walilalamika kwa nini Yanga wamepeleka mechi Unguja, wakakimbilia kwenda mpaka kwa bodi ya usimamizi wa ligi, sijui ya wa, kwa nini wasitangaze wao mpaka atangaze Ally Kamwe. Sasa kutangaza kuna gomba nini? Hilo la kwanza. La pili, kwa mujibu wa kanuni, sheria, na hilo jambo linakubalika, mtu yuko huru kuchagua uwanja wake wa nyumbani. Sasa Yanga akachagua uwanja Unguja na hakuanza na Simba. Lakini kelele zimekuwa nyingi kwa sababu tu Yanga anapeleka Simba Unguja. Mimi nashindwa kuwafahamu hawa wasemaji. Leo kusema kwamba tumejipeleka wenyewe kule, tunaenda tunafungwa sijui nini, hayo ni maneno. Sisi hatufungwi na Simba, sio huko Unguja, popote. Tena mimi kama ingekuwa kitu cha kukubaliana au kushauriana na viongozi wangu, ningetoa fair play, ningesema wapeni Simba wachague uwanja, japokuwa sisi ndo wenyeji.
Unasema?
Ningewaambia kwamba wapeni Simba wachague uwanja ijapokuwa sisi ni wenyeji.
Wachague wao uwanja.
Wachague wao uwanja, alafu sisi waje waangalie nini kitakachowatokea.
Wasije wakalalamika.
Kulalamika, hata hiyo wangechagua uwanja wangelalamika tu. Baada ya kupigwa hawakosi maneno wale. Mara utakuta ukiwapiga, oh, wao washirikina, oh, wana uchawi, oh. Sasa kama wewe ukiona uchawi ndio unaofunga na kupata ushindi, si utumie uchawi, si upo? Umejuaje kama Yanga wanatumia uchawi kama sio wewe mchawi? Sasa kwa kusema haya, hayo ni maneno yao. Bwana, mimi nataka nikwambie kitu. Mpira kwanza upate wachezaji. Pili upate kocha. Tatu upate benchi la ufundi. Nne upate wazee kama kina Kipepeo wa kushauri jambo linaloshaurika. Tano uwe na viongozi thabiti kama kina Hersi Saidi engineer, kina Arafati. Ukiwaona ni watoto wadogo lakini wana uweledi, wanajua nini wafanye, wapi wafanyie, kwa wakati gani, mambo yanakwenda sawia. Mimi niliwahi kutoa taarifa kwa Simba, njoni muombe msaada. Kama hamtaki kufundishwa na Yanga, basi ombeni hata ushauri, tutawapeni sisi.
Wanasema waje kuomba ushauri nyinyi wakati robo finali tu ya CAF inawasumbua.
Wao wameingia. Sisi tumesumbuka, wao wameingia. Moja. Mbili, kati ya sisi na wao nani aliyoanza kutoka kwenye makundi? Sasa hiyo ni sawasawa. Wahenga wanasema kwamba Nyani hajui kundule, analiona la mwenzake tu. Hajui Simba matatizo yake yalivyo, hajui yuko wapi, nini kinachomsibu. Baada ya kutengeneza yale yanayomsibu, anaiangalia Yanga. Alipo Yanga Simba hujafikia na hutofika. Ukifika hapo alipo Yanga hivi sasa, Yanga keshavuta hatua zaidi ya hapo, hapo atakuwa keshatoka.
Lakini anajulikana kama Giant Afrika Simba.
Inasaidia nini kwa kujulikana kwake?
Ndio hiyo inamsaidia robo finali nyingi, kaingia kwenye
Mwaka gani?
Mara sita mfululizo, lakini
Kama hivyo ndivyo robo fainali 1, 2, 3, kama ingekuwa ndio ushindi, basi angekuwa hana haja tena ya kushindana. Ingekuwa anatumia tu ubora wake. Lakini mbona anaingia kwenye mashindano juzi tukakung'utwa, katoka na pointi 5.
Wanasema hawezi kuwaomba nyinyi ushauri kwa sababu hamjawafikia, kwa sababu wao ni timu kubwa Afrika.
Kwa lipi? Kwa lipi waliolifanya timu kubwa Afrika kuwa na kiwanja Mbweni? Yaani kiwanja watoto wa mjini, kiwanja kiwe Mbweni. Angalia Dar es Salaam in Africa, kiwanja kiko in the town. Kiko mjini. Unaona eh?
Ndio.
Wale ndio wakubwa. Ukiwa Magomeni klabu ya Yanga unaiona. Klabu ya Simba mpaka uulize iko wapi. Alafu wanajifanya wao wakubwa. Ipo mjini, lakini iko wapi? Lakini Yanga uko Magomeni, ukitupa jicho tu haina haja. Unaiona njano na kijani, bila shaka ile ndo Yanga. Sasa mtu kazidi sana, jamani, Yanga ndo ile, unaambiwa ile ndo Yanga. Simba mpaka afike Msimbazi, na hapo hapo Msimbazi atauliza klabu ya Yanga iko wapi?
Ndio.
Sasa wewe na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kitu chochote kilichokuwa na elimu, hasa kinachoitwa elimu, au sehemu inayofundishiwa elimu ya aina yoyote ile, lazima iwe kando ya mji. Chuo kikuu kule kiliko cha Dar es Salaam kilikuwa porini kile, lakini watu ndo wanakokwenda kuchukua degree, wanachukua masters, wanachukua master, wanachukua, wakirudi huku wanazifanyia kazi. Yanga Afrika yuko Jangwani, nje Magomeni ile kule Kariakoo umeipita yote, iko pembeni. Usione sasa hivi kumejengeka tu ndo unaiona ipo katikati ya mji, lakini ilikuwa pembeni, ni sehemu ya kupatia elimu. Na ndo maana wanafuzu Yanga wanakuwa na elimu mpaka ya uongozi, mpaka ya kuendesha klabu, na klabu inaendelea vizuri kwa sababu wanajua wamekaa kisomisomi.
Sasa maandalizi yako vipi kuelekea mchezo dhidi ya Simba? Maana tumezoea watu na maneno ya mitandaoni kama mwenyewe ulivyosema, wanasema Yanga mnatumia sana uchawi na mwezi huu mtukufu, ndio maana wanaipa asilimia zote sana Simba kupata matokeo, kwa sababu wanaamini nyinyi hampo kifootball zaidi, mkienda kucheza kwenye dabi mpo mnacheza na uchawi zaidi kuliko uwezo wa wachezaji binafsi.
Uchawi hauchezi mpira bwana. Watu ndio wanaocheza mpira. Na Mwenyezi Mungu hakubagua wakati wa kuomba lile unalolitaka uliombe kwa wakati gani. Isipokuwa kuloga, iwe mwezi wa Ramadhani, iwe mwezi wa kula mchana, ni ushirikina na ni dhambi. Kwa hiyo Yanga hatumii vitu kama hivyo. Yanga hajawahi kuonekana hata mtu mmoja akiwepo uwanjani anaokotwa mailizi, kwa sababu wao huo mchezo wanao. Tumewaona Unguja Waarabu walipokuja wanaokota ilizi wanatia kwenye kiroba. Sasa ndo maana hawawaamini wenzao. Sisi ad'uni astajibu lakum, sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu kasema niombeni. Kwa hiyo tunamwambia ewe Mwenyezi Mungu, sisi tunakwenda katika mashindano, furahisha nafsi zetu katika michezo hii ya mpira. Tunataka wateze nguvu wapinzani wetu Mwenyezi Mungu, sisi tupate ushindi. Basi Mungu anatakabalia yale. Labda kama wakisema kufanya hivyo ushirikina, waje waseme na waje na hicho kitabu.
Kuomba namna hiyo iwe ushirikina. Sisi lakini hatutengenezi ndumba yeye. Hatuna mpango huo. Sisi tunakwenda na Mwenyezi Mungu, tunamuomba. Na Mungu mwenyewe katoa wito, anasema niombeni mimi, niombeni, nitawapeni au nitawajibu nyie. Majibu yetu ndo yale dakika 90 tunamkunguta mtu. Ndo majibu ya Mungu yale baada ya kumuomba. Ujue sifa ya Mungu, yeye ndio mwenye uwezo, wenye kuweza, usiowezwa na chenye kuwezeshwa. Halafu Mwenyezi Mungu anasema la yusibana illa makataballahu lana, haliwezi likakusibu neno mpaka liandikwe na Mwenyezi Mungu. Sasa wao wanakwenda usiku mchana kutupa hilizi kufanyaje, kwa Mwenyezi Mungu hajaandika na hawezi kuandika upuuzi kama huo. Mwenyezi Mungu ana njia zake katika kumuomba, ana namna yake katika kumuomba, ana wakati wake wa kumuomba. Sio muombe katika kwenda kuchimba mzizi, kukaa uchi, kwenda njia ya panda, alafu unasema unamuomba Mungu. Unamuomba Mungu, unamuomba shetani. Na shetani hana nguvu mbele ya Mungu. Sasa watu waache. Umeuliza maandalizi yenu yakoje? Tunachokuambia kwamba maandalizi yetu yamekamilika, hayana wasiwasi, hayana hofu. Kilichohitajika kimefanywa katika maandalizi. Tuko pamoja, tuna mshikamano, tuna mlingano, ushauri wetu mmoja, maamuzi yetu mamoja na utendaji wetu mmoja. Biidhnillahi, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu tutapata ushindi dhidi ya Simba. Simba sisi hawatuambii kitu, Simba watoto. Mimi jana nilikuwa namsikiliza Kisugu, niliangalia kwenye internet nikamkuta Kisugu jasho linamtoka, anadiliki kusema kwamba mara hii si Yanga kama watatufunga na milioni 1 mtu aje kuchukua kwangu. Mimi nikaona wewe unasema mara hii Simba Yanga hawezi kutufunga, una milioni 1. Mara gani uliokuwa wewe umekubali ufungwe na Yanga?
Anakuambia mkipata hata sare, yeye anaacha mpira.
Mkipata hata sare yeye anaacha mpira. Sasa wewe tangaza tu kuacha, kwa sababu kupenda si ulipenda mwenyewe. Na kama umeamua kuacha, acha tu. Wewe huwezi ukaingilia Yanga kwa kusema kwamba eti hata mkipata sare mimi naacha mpira. Hayo maneno ya kumtukana mamba wakati upo mtoni. Ukirukiwa unasema hakuna shaka nimelogwa, kumbe wewe mwenyewe ulifanya mabaya. Kwa nini unataka kuniambia mamba hana hasira? Kwa maneno uliyoyasema Kisugu, na mambo mawili. Kwanza, dhibiti ulimi wako, usiwe mwepesi wa kusema usiolijua. Hilo la kwanza. La pili, ndugu yangu, maana Kisugu we mimi ndugu yangu nakupenda ujue, siipendi Simba tu, lakini Kisugu mimi nakupenda. Hizo senti ulizoweka kutaka kuwapa hao Yanga, mimi ninachokwambia wape wale watoto wetu wale, nenda kawanunulie mchele, kawanunulie kitoga, kama unazo hizo pesa wape wanao wale, watafurahi tena, watakuona baba mwema kuliko hizo pesa umeziweka eti mshabiki aje kuzichukua. Ndio sawa sawa na yule mtu alidiriki kusema kwamba Yanga kama itashinda kumfunga Simba, mimi mke wangu nampa Ally Kamwe. Matokeo yange Yanga akashinda, akasema tugee mke wetu, nisamee yale nilisema tu. Isiwe hivyo. Wakati mnapoongea jueni nini mnachokizungumza, msizungumze kwa mihemko. Kisugu, kitu gani kilichokupelekea wewe kuona kwamba Yanga utaifunga mpaka uweke milioni 1? Sasa
Anaamini uwezo wa timu yake.
kwa hiyo kama anaamini uwezo wa timu yake, mwaka gani aliyotuambia kwamba timu yetu haina uwezo? Manake asijue kusema kwamba ina uwezo wakati haijafanya chochote cha kuonekana.
Wanakuambia wanaenda kufufuka tena, wanarudi kivingine.
Sasa kama wanarudi kivingine, hiyo milioni 1 Nenda wewe uwanjani kaangalie mpira, hiyo milioni wawekee watoto wale, utapata tena, watoto watakupenda na hata Mungu atakuandikia baraka na riziki itazidi kuliko hiyo pesa kuwawekea Yanga. Yanga usiwawekee milioni namna kama hiyo, wawekee tango nao watachukua tango, watachukua.
Ukiweka tango tu.
Weka tango tu, watachukua Yanga. Milioni hela zote hizo za nini bwana? Hela nyingi, wanunulie watoto wale bwana. Najua wanakula siku zote, lakini hiyo milioni nenda sokoni kawachukulie kitoga. Bwana, wachukulie manyanya mengi mengi, watutafutie mchele wa kuchomoka, nazi kubwa. Wakila wale watoto watakushukuru, ndo baraka kwako, utazidi kupata riziki. Lakini kuwawekea Yanga, Yanga hiyo hela watachukua, watoto watakulani, watasema huyu baba ndo katuzaa, lakini sijui kama kapata mafuta ya taa au pengine ana malaria inamsumbua. Watasema hivyo. Kisugu, usifanye hayo. Mimi nakusihi ndugu yangu, nakupenda. Mpira haufanywi hivyo, wewe huna uwezo huo tena, hasa sio wewe, iliyo timu yako unayo hiyo, sio timu ya kuichukulia dau namna hiyo, utafedheheka bila sababu. Kwa hiyo narudi tena nyuma kusema kwamba maandalizi Yanga Afrika tushamaliza, Kilichobakia kuhitimisha.
Tushamaliza. Kuhitimisha tu.
Na hitimisho letu itakuwa siku ya Jumapili, kila mtu ataliona. Simba atatapatapa sana na mpira utakuwa mgumu kiasi kidogo.
Ndio.